Ni juu ya kile ambacho Simba sasa wanakifanya. Kocha alilalamika kwamba eneo la ushambuliaji ni kama halijakaa sawasawa, lakini hebu tuanzie kwako Alex Ngereza. Fred Michael Koublan yuko pale, Mukwala yuko pale, Kibu Denis yuko pale, yuko pia Valentino Mashaka, wachezaji wanne hao eh? Mwalimu ni kama hajaridhika na hawa wachezaji walioko pale.
Karabaka. Mi nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Simba haina washambuliaji ambao wana uwezo wa kufunga wa magoli, ila ninachokiamini kwamba mwalimu hajaweza kuwatumia kwa muda mrefu ama kuwajaribu kwa kuwapa muda wa kucheza. Unajua kuna tofauti ya mechi ya mchezaji kutrain kwenye uwanja wa mazoezi na kwenda kucheza mechi. Sasa kwenye training mnaangalia kwanza vile vitu muhimu, namna ambapo kila mchezaji anapokea yale maelekezo ambayo mwalimu anayafanya. Inawezekana kila mtu akawa ana perform kwenye zile njia ambazo ni nzuri. Lakini pia wakati huo mwalimu anapanga hicho kikosi chake au anaandaa timu yake kwenye uwanja wa mazoezi, anaangalia pia performance ya mchezaji mmoja mmoja kiwanjani, namna gani ambavyo wanacheza na nini. Sasa yapo maeneo ambayo inabidi ubadilike kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo, kutokana na kile ambacho wana uwezo wa kukupa kwa wakati huo. Sasa leo Simba yenyewe kwanza as a team bado haijaimarika. Yaani ukitazama bado una changamoto nyingi. Yaani fitness kwa mchezaji mmoja mmoja, bado wachezaji wengi hawana fitness nzuri. Automatically au wachezaji hawawezi kuperform kwa asilimia kubwa kwenye ile level ambayo wewe unahitaji kama mwalimu. Sasa hiyo pia inaweza kuathiri eneo lingine ambalo linahitaji mchango wa timu nzima. Eneo la ushambuliaji ni eneo ambalo linahitaji kwanza timu nzima iwe imara, ndio safu ya ushambuliaji iwe imara. Ni mara chache sana utakuwa na mshambuliaji ambaye anafanya vizuri kuliko timu nzima. Ni mara chache sana. Kwenye timu 50 utakuta labda timu mbili au timu tatu zinaweza kuwa na wachezaji wa aina hiyo, kwamba timu inafanya vibaya lakini mshambuliaji yeye anafanya kazi yake vizuri. Lakini pia timu ikiwa inafanya vibaya, hata nafasi ambazo zinatengenezwa zinakuwa na nafasi ambazo ni chache sana saba kwenye counter attack, si ndio? Kwa hiyo Simba sasa hivi jinsi ilivyo, jinsi ambavyo inacheza inapaswa kwanza kuboreshwa kama timu ili wale washambuliaji wapate mipira ambayo iko direct, yani wapate zile nafasi ambazo ni clear chance. Wakishazipata zile clear chance na wakashindwa kufunga magoli, tutakuja kujadili sasa kwamba Simba watafute mshambuliaji mwingine. Nitakuonyesha mfano. Msimu uliopita Yanga alikuwa analalamikiwa kutokuwa na mshambuliaji mzuri. Ilikuwa ni sahihi kwa sababu nafasi nyingi zilikuwa ni clear na zilikuwa hazitumiki vizuri. Simba sasa hivi nafasi ambazo wanatengeneza nafasi kweli, lakini kwenye nafasi 10, 15 ambazo watatengeneza pa mechi moja, unakuta ni nafasi moja au mbili ambayo ni clear, ambayo mtu anaweza kupress tu kwenda golini na akaenda kufunga goli. Umeona? Nyingi ni zile half chance ambazo pia zinahitaji ubora wa mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji kwenda kuconvert kuwa nafasi kamili na ili goli liweze kupatikana.
Nafasi kamili.
Aina ya magoli hayo tumeona Fred akifunga msimu uliopita. Kwa nini hapewi nafasi ya kucheza sasa hivi? Ni kwamba kuna kitu gani kimebadilika ndani ya miezi miwili tu kiasi kwamba yani ashindwe tena kuwa na ule uwezo wa kufunga. Kuna wakati pia walimu huwa wanakuwaga na, yani tunasema ile unasikia kwanza wale cloud inasemaje? Yaani unakuta watu wengi kwa sababu wameshasema labda mtu ana madhaifu fulani madhaifu fulani, basi mwalimu naye anaondoka nayo moja kwa moja. Kitu ambacho wakati mwingine kinasababisha wachezaji wanashindwa kuonesha uwezo wao. Juzi Simba alifunga bao Karabaka. Nafasi kama zile Simba wametengeneza ngapi? Umeona? Alafu kwa nini yeye alifunga ile bao? Ni kwa sababu alijiongeza kama mshambuliaji. Maanake ukimpa nafasi tena mechi nyingine, mechi nyingine, mechi nyingine, kuna uwezekano magoli ya aina ile akayafunga mengi kuliko vile ambavyo unamweka benchi kila siku, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo nafikiri vinahitaji tu watu kwanza kuwapa watu muda. Yaani timu kwanza ingepewa muda na mwalimu akajaribu kuwapa nafasi wachezaji ambao wapo ili tuone kwamba wataenda kumuofa kitu gani. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, mi binafsi sioni kama ya Simba wana haja ya kutafuta mshambuliaji mwingine wakati wapo washambuliaji ambao wamesajiliwa bado hatujaona wakipewa ule muda kwenye mechi za kimashindano.
Na
Dimbani. Dimbani.